Mwa Yordani ninaangalia bara nzuri ya Kanaani ninayotamani. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Bara ile ina nuru, nuru ya milele. Kristo jua hutawala, hufukuza giza. Tutakaa pamoja na Yesu.
Covering the memorial and burial of Pastor Prisca Gaitara is more than just an assignment. It is a personal journey because she was one of our own. Moses and I were not merely friends, we were brothers. Our walk of faith began at Gospel Outreach Ministry at Shanti Cinema in Nairobi, where youthful dreams and shared prayers forged bonds that became family. Together with Prisca, Moses built a testimony of love and service that touched lives in Kenya and across borders. Following the passing of our sister, Pastor Prisca, the Kenyan High Commission in United Kingdom led tributes in her honor. Deputy High Commissioner Bishop Dr. Joseph Warui described her as a devoted and committed minister who leaves behind a lasting legacy. His message of condolence was read by Reverend Kathy Warui during the solemn service in London. The Commission, together with the UK Church and Kenyans in diaspora, stood with the family, ensuring that Pastor Prisca's journey home was dignified and full of grace. The support extended across nations painted a picture of a servant of God whose ministry transcended geography. Her voice echoing in the pulpits of London as it strongly it did in the highlands of Kenya.
Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Tutatora hamwe na Jesũ bũrũri mwega wa gĩkeno. Tũkainaga rwĩmbo rwa Gatũrũme, tũra, tũra,
Ekuĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo, njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe, nĩgetha ũgeire kũhotana. Mwathani, nĩnjũĩ niĩ ndũkandiga, na nĩngwenda ngona riri wa igũrũ. Oige o harĩa ngũĩtangĩnyona, ũrĩ ona ũru.
Oige ndarĩkia gũkinya mũciĩ ũcio wa igũrũ, Caitani ndagacoka gũthĩnia rĩngĩ. Baba nĩakaende na moko merĩ, ahurũke wendo-inĩ wake. Mwathani wakwa nĩnjũĩ ndũkandiga, na
Niĩ ndũkandiga, na nĩngwenda ngona riri wa igũrũ, oige o harĩa ngũrĩta ngĩnyona.
Ũige ndarĩkia gũkinya mũciĩ ũcio wa igũrũ, Caitani ndagacoka gũthĩnia rĩngĩ. Baba nĩakaende na moko merĩ, aurũkie wendo-inĩ wake. Mwathani wakwa nĩnjũĩ ndũkandiga na
Prisca's funeral. Prisca was my friend and I knew her for a long time. And I remember visiting her where she was working at the Kilimanjaro Pharmacy. I would pass by always, many times during my lunch hour. And we would chat a bit, sometimes we would go for a walk. But other than that, we've been together in very many gatherings and everywhere. She was a friend to many, including myself, everybody in the family. So it's unfortunate she has left us, but our God is faithful. My prayer right now is that God continues to work with the family of Moses and or even Mama Moses, the entire family, and even the friends, because she had many. And just like I have said, may God continue to work with the family, give them peace, wipe their tears, and show them the way from here on. It was very nice meeting her then when she was working at Kilimanjaro Pharmacy. She was a newlywed, of course, with young children. I'm saying, yeah, we are vulnerable. And because, like I'm saying, in 2022, during Prisca's daughter's wedding, nobody would have thought. I would not even have imagined anything like this, that an illness would come and just take her away in a very short time. So we are vulnerable because, one, we don't know the future, we don't know even what we have in ourselves. We have in a certain disease which has not come out. And so when these things happen, we get surprised. And for us now who are living, when we look back, now we can see how vulnerable we are and how limited we are actually. So what are we supposed to do? To make the best out of what we have. We love each other, we be with each other, use the time that we have to love. To love people, to love God, and to do the best even for ourselves and even kujipenda hata sisi. Yes, thank you also. Yeah.
I first met Prisca through her sister Margaret Njenga, who is my close friend, and we have had a friendship for a very long time. And when we met Prisca, we just gelled together, myself, my children, and my family. And often when she would visit, she would come to our house and we'd have a lot of fun. One of my takeaway for Prisca is her faith in Christ, that even during the difficult time and her illness, I think I spoke to her every week, and she would tell me, "Njeri, nĩngũhona, it is well. If you have faith, I'll be well, and I'll come." And they took the holiday. So it's sad as it is, we have prayed for a long time, and we had believed for her healing, but we know that God has healed her and healed her completely, and she's now in a better place. Though it still looked like a very bad dream, we hope it will go, that you see her. Even when I viewed the body this morning, I think I couldn't believe that is our dear pretty Prisca just lying there. But our hope is in Christ.
I have known Prisca through the sister, who is Helen, and we have been praying God to heal her when I got to know that she's unwell. But even in our prayers, we believe that God answered our prayers. And today we are going to bury the body of Prisca. But we celebrate a life that was well lived, impacted many people, and she's somebody that we can emulate. And I thank God for her life. And I pray that the family is going to be comforted during this time and even after the burial. May the Lord continue to give them the strength they need, especially our brother Pastor Moses and the children.
Prisca is one person we've been praying for her since the journey of her sickness, and we knew her through her sister Helen, and we've continued to pray for her. But today marks the day where we are going to rest her body. But what I can say, this is a woman who has left a legacy, and loving God is a choice, and living forever is a choice by loving God. But what I want to say to the family is that they be encouraged, because God knows it all, and ahead of them there must be victory that He assured them that even though it may has come to this point, that God is still in control no matter what. But what I can say, may Prisca fare thee well. Bye-bye.
I'm born again. I know Prisca since she was a girl, and I know her when she was working at their Kilimanjaro Chemist. So I used to go there, we could sit down and talk and talk. We are good friends. Again, I know her well, very well, when she went to her UK. I've gone to her house in Luton. I've slept there 2 nights. And then she took me to a shopping center and she bought me all things. Then they take me to my daughter's house. I'm Mrs. Dorothy's mother.
I miss her so much. I'm really hurt. This woman, she was my friend. I miss her a lot. I miss the moments we used to laugh, tukiona funny videos we send to each other, because she had a sense of humor. She would send me funny videos, tunacheka. I mean, we knew how to balance life. And how I pray that our legacy continues. The Gaitara's family, my brother, my husband and I, got your back.
Niĩ nĩmũkĩnjũĩ arĩa akũrũ akũrũ ta niĩ, tondũ ndaciarirwo gũkũ, aca ndiaciarirwo, ndaciarirwo Nairobi ngĩũka gũkũ no ndĩraikarire, na nĩndathomire gũkũ primary, no ndiarĩkirie nĩguo ndaumire gũkũ ngĩthiĩ gũthomera Nairobi. No nĩ nyendete Shamata mũno mũno mũno, nĩ tondũ memories iria ndirikanaga, very quiet place. Rĩu no tiarĩ nginya rũthingo rwa kũrĩa National Park, koguo nginya nyamũ nĩciokaga gũkũ mũno mũno, ngarĩ, njogu, na twahĩtaga kĩrĩa thwariga mũno gũkũ. Na niĩ ndokire ndĩ wa mĩaka 4 gũkũ nĩguo twokire na baba, gakuĩte gakotoni kamwe, ndarĩ gakotoni kamwe, ĩyo magĩũka magũrũ kuma Shamata. Niĩ ndarĩ akuĩte tũkobotoni twĩrĩ na indo ingĩ ngwĩ cia mũgongo. Gakotoni kamwe niĩ ndarĩ ho, karĩa kangĩ karĩ na ngui yetagwo Taiga. Na ngui ĩyo nĩyo yoka gũkũ nĩyo yahĩtaga, tondũ hĩndĩ ĩyo thwariga ciarĩ nyingĩ mũno, koguo ũngĩigua Taiga yakaya na kũu twateng'eraga gũthiĩ gwĩka atĩa? Ĩĩ, koguo I have very fond memories of this place.
Ndathomire primary na arĩa marĩ arimũ akwa nĩ moĩ ndakorwo namba ĩmwe kana igĩrĩ.
Amen.
Koguo nĩ ndoĩ na cũcũ nĩ akenagio mũno nĩ ũhoro ũcio tondũ onwo kĩhuko eragwo cũcũ wa Moses karĩa karĩa. Ĩĩ, koguo nĩ wega mũno ageni aitũ, my in-laws arĩa maumĩte kũnene na gũkũ itũra rĩa Karandi, Ngai amũrathime mũno. Nĩ ngatho nyingĩ mũno, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ũcio nĩ ũyũ ekũ ũyũ mwendwa wakwa Prisca, tũhikanĩtie nake, ũhiki witũ ũkoretwo wĩ wa 36 years, koguo nĩ tũrendanĩte mũno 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 mũno, na ndanakua nĩ kũrwara, no tiga nĩ kũrwara arakuire tondũ Ngai nĩ aramwendaga. Ndwari no njĩra, nĩ tondũ wĩra wake nĩ ũrekire atĩa, nĩ ũrarĩkĩte. Ũguo nĩguo Ngai akoretwo agĩtwĩra, nĩguo wĩra wake ũrarĩkĩte. Ona tũkĩhoya hone nĩguo Ngai aratwĩraga rĩu mũranjĩra ndĩmuongerere wĩra. Ndauga ca Mwathani nĩ sawa, rĩu nĩndamenya. Rĩrĩa twĩrire ũguo nĩguo ngoro yakwa yagĩire na thayũ mũingĩ, tondũ nĩtũhoete mũno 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 gwĩtĩkia Mwathani. No kahinda gake gakinya no ndĩrakĩũragia Mwathani atĩrĩrĩ, wĩra wake wagĩthira atĩa na niĩ wakwa naguo? Waigua? Tondũ nĩ arĩ kĩo mũno anyway, Ngai nĩ amwendete na nĩ aramũhurũkirie. Koguo nĩ tũrarĩra tondũ he gĩcunjĩ gitũ kĩeherete, kĩiga gitũ kĩeherete. Nĩ tũragirĩka na twĩna maithori, no twĩna gĩkeno nĩ kũmenya atĩ nĩ Mwathani ũramuoire. Ĩĩ, koguo tũ have mixed feelings, gĩkeno na kĩeha. Ĩĩ, na no Ngai nĩatũhete ũmĩrĩru ona gũtũhotithia gũkinya gũkũ tumĩte thabarĩ ĩyo yothe tumĩte kuma na kũrĩa Rũraya. Nĩ kĩrathimo kĩnene tũragoca Ngai na kũmũraha mũno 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 nĩ ũndũ wa wega wake. So we thank God. He's a wonderful, wonderful God. He's marvelous in any way and he does nothing wrong. A God of faithfulness, without injustice, good and upright is he. Ĩĩ, nĩ tũrutĩte wĩra wa kũhunjia mũno na Prisca na kũrera ciana cia kĩroho, amwe me rũraya aingĩ, ona amwe nĩ matwĩre gũkũ, na Ngai agatũhe ministry ya mentorship, kũmentaga andũ mahikania and they have grown up and marriages stand ona iria itanaro, not everything succeeds nĩguo, but we support them. Magatũrĩra Mwathani, ĩĩ, na magathiĩ na mbere na gwĩka atĩa na gũtungata Ngai irrespective of any situation, tondũ Ngai gũtirĩ kũrĩa gwatũku nĩekaga atĩa, nĩ ahonagia na agathinga nĩguo.
Amen.
Ndĩ mũhunjia ndahota kũmũhunjia nginya rũciũ na MC ndĩ my cousin, rĩu nĩ korwo ti mũndũ ti niĩ nĩ angĩrĩ haha no nĩ aranjiguĩra tha.
Thank you, Moses and family. We pray for your
Prisca na Gaitara tumekuwa wahuduma katika hii nyumba. Tuliokoka kama wakati mmoja, tukaoana kama wakati mmoja, na especially Prisca kila mwaka, almost every year alikuwa anakuja kuhubiri kwetu Ujerumani. Walikuwa anakuja na team na Moses pia. We have been working together, tumeenda safari, holidays together. Kwa hivyo mimi na mke wangu, na mke wangu wako hapa, sijui ako wapi. Hebu simama please. Huyu ndiye mke wangu anaitwa Lydia, na tumekuwa karibu sana na hii jamii ya Gaitara. Na wakati nilisikia Prisca ameenda, mimi niligongwa sana na nikasikia ni ngumu sana. Ni vile tu nimeomba na Mungu amenipatia nguvu ya kuendelea, na ilinibidi mimi niende mpaka Luton nione Prisca kabisa kwamba hako pale.
On behalf of Kenya Diaspora Women Ministers, we honor and celebrate the life of our dear sister, Pastor Prisca Gaitara. She was a woman of deep faith, clothed with humility, and filled with calm, gentle spirit. Pastor Prisca treated everyone with kindness, making each person feel valued and loved.
Her ministry was not only in words, but in the way she lived, always ready to encourage, to listen, and to pray. She was a source of peace in a moment of uncertainty and a light of hope to many. Though our hearts are heavy, we are comforted knowing she has fought the good fight, finished the race, and kept the faith. Her love, her wisdom, her unwavering trust in God will remain an inspiration to all of us. We thank God for the privilege of having walked this journey of faith along her. Rest in peace, Pastor Prisca, until we meet again when the Lord is called up yonder. Amen.
When peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever, my Lord, thou hast taught me to say, it is well, it is well with my soul. It is well, it is well with my soul, with my soul. It is well, it is well with my soul. My sin not in part, but is glorious soul. My sin not in part, but the whole is nailed to the cross, and I bear it no more. Praise the Lord, praise the Lord, oh my soul. It is well, it is well with my soul, with my soul. It is well, it is well with my soul.
Thank you for coming today to celebrate my mum's life. My mum, Prisca Wanja Gaitara, was the most loving, wise, and prayerful woman I have ever known. She was strong, thoughtful, beautiful, and she knew it. But she carried that beauty with humility. She had this quiet confidence, the kind that did not need to be announced. But we all knew she was stunning. She carried other people's burdens even when she was facing her own. She was witty, cheeky, and growing up, she was strict, but always with a love you could feel. When Mum called my name, her voice sounded like love, whether it was a good jockey or the kind of jockey that you had already trying to work out what you had done wrong as you walked over. Her voice carried love in it. Sometimes I would get to her and realize she just wanted me to pass the TV remote that was 2 arm lengths away. My favorite, though, was when she would call me Mum, because I am named after my grandmother, in the calmest, gentlest voice. I'll miss that. Mum was not all about money or appearances. She was very practical. She always looked good and looked after herself. She showed love in how she thought about you, prayed for you, and then came to you with solutions and options. Mum always got things done. When I was planning my wedding, I remember calling her saying, "Mum, I don't even know what we're going to do about this." But with God and her tenacity, she made it happen. That was Mum. She found a way. When River was born, it was a difficult time. My uncle had passed away just as I was due.
I could see Mum was struggling with what to do. Should she go or should she stay? It was an impossible, overwhelming decision, and so I told her, "Mum, go." She went and came back the very day we were leaving the hospital, straight from the airport to look after me. She told me to put my feet up because they were so swollen. In that no-nonsense way only she could. I'm so glad River Wanja had the chance to know and be loved by her, because my goodness, did she love River. One of my favorite things was Mum's laughter. I cannot pick up one moment, I just know it lit up the room. She loved music, from the Gaithers to Paul Simon. I remember when I found out she liked Paul Simon, I gave her that look like, "Eh, you have another side to you." And she tried not to smile, but that cheeky grin still showed. Mum was my encourager. When I stressed about assignments, I would say, "Mum, pray for me. I do not know if I could do this." And she would remind me, "Njoki, you are capable, believe in yourself." She spoke life into me. And when I would come back with a good grade, she would say, "See, Njoki, I told you." Even in hospital, she did not change. She would still give me that look and tell me to stop in Kikuyu. "Ah, Njoki, tiga." She believed in me when I did not believe in myself. She God, I thought I had this. I thought I was doing okay. She also had this almost superhuman ability to sense people's character. She would tell me, "That person is not a good friend," and I would insist she was wrong. The last scripture she prayed over me when she could have saved her energy for herself was, "For God has not given us the spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind." And I speak that over all of us today. I also want to take a moment to thank everyone who has shown us love and support. Thank you to those who stood by her in hospital, those who prayed from afar, those who supported her quietly behind the scenes, and all of Mum's spiritual children who are my spiritual siblings. You have been a comfort and a blessing to our family. There are far too many names to mention, but please know we have seen you and felt your love. Mum, I love you more than words can say. I'm so, so proud of you. Mum, I'm so proud of you. And I would choose you to be my mum again in any and every lifetime. What a blessing it has been to be your daughter. Even though it feels like part of my heart has been cut out, I know God will come through for us. Rest well, Mum. I love you forever.
Well done. But I can credit my father and my mother for how far God has brought me, on all the lessons that they taught me. And there's a verse I feel like summarizes how Mum was. Proverbs 31:25 to 28. She's clothed with strength and dignity. She can laugh at the days to come. She speaks with wisdom, and faithful instruction is on her tongue. She watches over the affairs of her household and does not eat the bread of idleness. Her children arise and call her blessed, her husband also, and he praises her. And that was my mother.
A woman of the Lord, steadfast in righteousness.
Yeah?
And
Iko sawa.
Another verse that I wanted to read to encourage everyone, because this is a time of mourning, because we're going to miss her, but there's also some celebration there. And let the words of Paul comfort you. 2 Timothy chapter 4, verse 5 to 8. But you keep your head in all situations.
I don't know, because now 15 51 59 are the one that have been current.
Endure hardship. Do the work of an evangelist. Discharge all the duties of your ministry. For I am already beginning to be poured out like a drink offering. And the time of my departure is near.
75.
I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Now there is in store for me a crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will award on me that day, and not only to me, but also to who have longed for his appearing. God bless you all. Thank you.
I always thought I would break down if the time ever came where I had to walk this journey without Mum. But I can't even describe how I feel. I walked this journey with Mum from the beginning, from the diagnosis with her, driving home, and every day from that point onwards. Checking if she's eaten, what she's eaten, cooking for her before I leave for work, and doing the dishes after she's gone to bed. Maybe mentally I was accepting the possibilities without even knowing. I know I'm expected to give some great, amazing and funny stories about Mum, but to be honest, if you've met her, you'll know the things I'm talking about. Her smile, her laugh, the side eyes, the dance moves, watching game shows after work. But the biggest thing for me was the teaching moments. I feel that Mum prepared me for this moment. She made me the man I am now, so that I can face this with optimism. Her faith throughout remained strong. My belief is that she's in a better place, and now she's not in any pain. And I can only feel so comfortable saying that due to the faith that she has instilled in me. I genuinely cannot put into words how much I love you, how much you mean to me, but I can only show you by making you proud.
Is Kimani Gaitara, brother to Moses, and I just want to give a tribute for who Prisca. Prisca has been a sister to me. Prisca has been a sister to us, even as a family. Our home has been warm every time Prisca has been with us. As we started in the beginning, we said Prisca is a big heart, had a big heart. She had a very open heart, and there were no areas in our lives that were close to Prisca. Prisca was close, and even closer to my mom, and to each and every one of us in our family. So I just want to thank God for Prisca. She's a darling, was a darling to every one of us. She was very open, an open book, an open cover. She said it as she saw it. And she did not keep mince her words in any area. So I just want to say that Prisca was a lovely sister to each one of us. We were very open. There were no, you know the way you can have certain avenues closed out to your in-laws. Prisca was an in-love to us. We loved her, and we will continue to cherish her memories in our lives, even as the Gaitaras. On behalf of my siblings, Pauline, Catherine, Simon, Jack, we just want to thank God for Prisca, thank God for the Njenga family, that God has brought us together as a family. And that is my tribute towards Prisca Gaitara. Thank you very much.
Beauty, beauty girl. Greatly appreciated, my dearest one. No words can express how I love you and miss you. You built us up bare knuckles, my children and I, with your willpower, love, dedication, and utmost sacrifice. You are irreplaceable, unprecedented, and irrefutably the best friend, mom, wife, partner I could have asked for ever.
You bear all the accolades and greatly deserve each one. You fought with determination, courageously, with every resolute weight, and mustered every ounce of your God-given strength and endeavored to beat the ailment. I fought beside you proudly and learned, and the Lord's awesome army arising, marching beside you all the way. Little did I know that you had already finished your race and done and dusted with your assignment. Always thinking about us, however, and wondering how we would fare without you, you fought on, oh my soldier, ever so gallant. My heroine, you were my one and only tag team and the choice defense team in my league. What a legacy. Thanks for an awesome, beautiful, marvelous, rich, always kind of living and loving. What a breathtaking life with an amazing wife. Love you, girl. You are absolutely outstanding, excellent in every way. I will cherish you forever. I am proud of you. God bless you.
Oh, thank you very much.
The loving memory of my daughter in love. I miss you every single day. Not a moment passes without wishing you were here, still here with us. You are not just my daughter-in-law, you are a daughter to me, a friend and a blessing to our family. You had such a beautiful soul, kind, respectful, loving, and full of life. You treated everyone with warmth and left a mark on all who knew you. Your gentle ways brought peace into our home, and your presence made our family stronger. It is hard to believe you are gone. The thought of moving forward without you feels so heavy, because you are part of the heart of our family. I will forever cherish the memories we shared, the conversations, and the love you gave so freely. Your absence has left a space that no one else can fill. I will carry in my heart the rest of my life, the rest of my days. Until we meet again, rest peacefully, my dear girl, you will never be forgotten.
Tegemea Mwokozi wangu tamu kabisa, kukubali neno lake, nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi wangu tamu kabisa, kuamini damu yake, nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli.
I remember my niece, Prisca, as a God-fearing, humble servant of God. She was a remarkable lady who brought joy and warmth to everyone around her. She had a passion for God's gospel, and her faith was unquestionable. She served God without any limitations until her last days in sickness.
As I talked to her from her hospital bed, trying to comfort her, I recall her soft words that all is well, Auntie, our God is faithful. She was bold and very encouraged, without any fear, because she knew where she was going. So while grieving is challenging and painful, I take comfort in knowing that my dear niece Prisca is at peace, free from pain, and has truly gone to be with the Lord. Rest in peace, Mama Njoki. To Moses and his family, may you find strength and comfort in the Lord during this difficult time as the Lord continues to walk with you. God bless you all.
We thank God nĩ gũtũmĩrĩria. Tumelia sana. We used to say how people from the lake wail and how they cry. We never knew that could happen to us. I remember when my brother Moses called me, and later I told them I wanted to see my sister before she left the house. I called every one of them and they were screaming and telling me, "We don't want to see." And I was very bold with my sister Purity. And we looked at her. Then I told them I want to see her when they are taking her. When I saw they put her we wailed and cried with my sister Purity, tukĩrĩraga Wanja witũ nginya agĩkinyio mocarĩ. Ndĩ haha kuga wendo witũ ũrĩa tũtũire twendaine tũtigĩtwo nĩ aciari aitũ tũrĩ anini. It has been so deep, and I want to tell all of us and challenge us while we are alive, twĩ muoyo, twĩheane kwĩ mũndũ ona ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩigaine your brother, your sister, or your family, because they are here with you, tomorrow they are not there. I want to show you something. I'll show you as a boast. Na ndĩtĩe my sister. Mbica ĩno ndĩramĩona ĩkĩonania kũndũ guothe. Everyone is showing it because it's the most beautiful. But I remember when she came to my house, like she always would do, and tell me, "I'm coming to shop." And I would tell her, "You cannot shop here when we wagĩrĩirwo gũcopera kuma London." And she would come and pick everything she wants. Rĩmwe ngetua ndirakena, ngamwĩra, "Wanja, tigana na nguo ĩyo, nĩ hĩndĩ ndĩramĩgũrire. I'll take it." Ngetua ndĩ mũrakaru no ngakena mũno. Nguo ĩno ĩkĩrĩte haha, ndamwĩrire ndĩmĩkĩrĩte maita merĩ tu, akĩnjĩra ĩno nĩyo ngũthiĩ nayo. And when I opened the eulogy, ndĩrarora ngona nguo ciakwa nĩcio my sister ekĩrĩte, one after another. And I'm thinking, it's not that she could not afford to buy nguo njega, but she would take pride in sharing with me. Thimũ ĩno nyitĩte haha, e mũrwaru the last few weeks, atindaga akĩnjĩra, tondũ we would talk every evening, hours on end, nginya Moses akoria nĩ ndeto irĩkũ ici. From 9 to 1. I remember one time twarĩ na my sister Esther gwake, akĩnjĩra, "Ah, niĩ ona nĩ ngomire thaa 8 no mũkwaragia cia ũtukũ." And she told me, "Your phone nĩ ĩranegena mũno, ĩna thĩna mũingĩ mũno." Ngĩmwĩra, "Buy me a phone." Akĩnjĩra hena thimũ ndĩraheirwo nĩ Njoki. Njoki, I'm telling you that now. I'm going to send you that phone. It's a good phone. Ngĩmwĩra, "Are you going to give me your daughter's phone? She won't be annoyed." Aca, ndekũrakara. I'm going to give you the phone. Na nĩyo ĩno nyitĩte haha. This is the last gift we exchanged with my sister the last few weeks. Then along the way akĩnjĩra nĩ ndamũrakaria nĩ ũndũ twaririe nake. Akĩnjĩra nĩ ndĩndericũkwo thimũ ĩyo yakinya ũnengere Bethel. That is my daughter. But I never gave her. I'm still having the phone. I will miss my sister. And as I say this, I'm saying on behalf of my siblings, she was our confidant, the person ũracovaga Bara, even the little ones, Eruraya, na no ũramenya. Ũmũthĩ nĩ ekũnjũria, like, Wangari, I'll tell you now, you didn't know. Every day we talk, she would ask me, Wangari, ahana atĩa? How is she coping? Because she was very affected by her sickness. Even on phone, she's not calling me. And I would tell her, hey, Waweru, how is she? And I remember there is a time she was asking me about Waweru Monene, our brother from Nyeri. And I would fill her in on everybody. A lot of wisdom and reconciling issues. She carried my burdens heavily upon her, asking me, forgive, forgive, forgive. Everybody from the UK, we saw how much you contributed. And I have been there, and I know a pound to come in, how much money that is. Namurathi, even beyond those who are here, you even took air tickets beyond what you contributed. We don't take it for granted. You have loved her, Wakasugu, walked with her, had fun with her, Shiko, Cecilia, Nancy, all of you, God bless you so much. And the other group that I may not be able to mention your names, you took the bigger part of our sister because you stayed the most years with her. And we are looking to you to also to live out her legacy with us. Mr. Kakuo, thank you so much with your wife for the great work that you did to bring our sister back home. God bless you very much.
Bwana asifiwe. Wakati naona huyu jemedari, kwa sababu nimejua hii ni jemedari ama na Kikuyu namuita jaba, kwa sababu ukiona mtu amesindikizwa watu kutoka ng'ambo, wamepanda ndege wasindikize mtu, mtu huyu ni jaba. Amen. Sema tunasindikiza jaba, jemedari. Mtu huyu wache nimweleze, kuvuta sisi sote tukatoka Meru na wengine wote wametoka mahali wametoka, wengine ni ng'ambo, wengine ni Germany. Kuna jambo amefanya lile limeingia ndani yetu na ndio imefanya tumfuate. Bwana asifiwe. Na nyinyi mnanisikiliza saa hii, ningetaka tuweke mtu huyu, mama huyu, kama kioo ya kujiangalia. Mimi katika maisha yangu kwa Biblia kuna watu napenda sana. Mtu mmoja anaitwa Daudi, huyu namfollow sana. Mtu mwingine anaitwa Peter, namfollow sana katika maisha. Lakini mwambieni jambo, katika wakati wa Yesu alikuwa na wanafunzi 12, lakini mmoja alikuwa anaitwa Judas. Alimalizia vizuri, walikuwa wakikaa na Mwokozi, lakini nyumaye ni kujinyonga, alijinyonga. Hakukaa chini ajiulize, kama mimi Judas kuna mambo nafanya fanya, kweli nitamalizia kuiba ile pesa zile nilikuwa nikiiba na mambo yale yote nilikuwa naye, kweli nitamalizia? That is the question of this day. Wakati Judas kabla aende na wanafunzi wengine wakajazwe Roho, alikuwa amejinyonga. Na swali yangu wakati nilikuwa nikiangalia hii neno, naona mtu anaitwa Paulo akisema ya kwamba nimepigana vita ya imani na mwendo nimemaliza. Amen. Na mbele yangu naona taji, na si yangu peke yangu, naomba pamoja na wengine wale wataamini. Nauliza swali katika mazishi hii ya huyu jemedari anaitwa Prisca. Ukiangalia katika maisha yako unaona nini? Ni kitu gani unategemea kula mbele yako? Wewe ulio hapa na wewe ni mlevi, unafikiria hiyo pombe itakupeleka mpaka wapi? Itakuwezesha kuwa na jamii kweli? Katika area yako yote ile unafuata ya maisha, ni nini unaona mbele? Kwa sababu naangalia Paulo anasema hivi, anasema wakati wangu umeisha, na wakati wangu umeisha, haujaisha bure, kuna kitu naona. Ningetaka katika moyo wako ujiulize, unaona nini? Kuna neno liko hapa nataka kusoma tu, sitasoma mambo mengi katika Revelation.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yatawafuata.
Haleluya! Sema ni heri wanayelala katika Bwana. Sema tena, heri ni wale wanayekufa katika Bwana, kwa sababu matendo yao itawafuata. Amen. Wacha niwaambie, mnaona watu wametoka Amerika, wamefuata nani? Prisca. Wewe ni wangapi wanaweza kukufuata? Wewe, wacha kuangalia mwingine. Ni wangapi wanaweza kutoka Ulaya? Mnajua Ulaya ni wapi? Najua mimi nilikuwa Germany kwa hao watu juzi. Tulienda na ndege mpaka nikauliza, kwani tunafika mwisho wa dunia? Halafu mtu atoke mpaka huko afuate mtu na ni mtu amelala. Matendo yake inafanya nini? Matendo yake inamfuata. Mnaona huyu mtu amelala hapa, ndio ameleta uwanja wa Injili. Mweze awe mfano kwa watu wale wote wananisikiliza, ya kwamba wewe ni nani atakufuata. Ni watu ngapi wanaweza toka ng'ambo kwa sababu yako? Huyu mama ukisikiliza Gaitara akizungumza hapa, amezungumza mpaka unasikia ukilia machozi kwa mambo yale alikuwa akitenda na mambo yale alikuwa nayo. Kwanza hiyo masomo imesomwa hapo. Najiuliza, mmoja wenu hapa na wale tuko kule chini, hii kitu hii inaitwa nini? Theology yako itaandikwa namna gani? Revelation 20 mstari, unasomea mstari mmoja tu. Nimalizie hiyo.
Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawa sawa na matendo yao.
Sawa sawa na nini? Na matendo yao. Kuna ile kitu inabebaka uji, hata iko Kikuyuni huko tunaita Kenya. Kule tunakiita Gekiri Kenya. Kuna mzee mmoja alikuwa na hiyo Kenya, na alikuwa akiwekewa kapombe yake hapo ndani, na alikuwa akikipaka mafuta kila siku kila siku kila siku kila siku kwa kupenda hiyo. Na sasa kila asubuhi akija analetewa, kila siku yake analetewa. Mnanishikia? Siku moja kwa bahati mbaya nyoka ikakuja ikaingia kwa ile gitiri, kwa ile Kenya. Ilipoingia ndani ikajaribu kutolewa ikakataa. Sasa mzee akafanya nini? Na ndani yake kumeingia nyoka, na nyoka ile ikikaa itakula watu. Atafanya nini? Hata akiwa ameipenda namna gani, alisema ipelekwe, ifujwe na ichomwe. Ni kikiri kimechomwa ama ni nyoka imechomwa? Si zote zimeingia ndani. Bwana asifiwe. Yesu alikuja pia usamehewe dhambi zako, umekataa. Umesema utakaa na umalaya, unasema utakaa na pombe, unasema utakaa na wizi, umesema utakaa na conmanship. Unajua kama conmanship hana bahati. Sasa jambo lile iko ni hapa, Mungu hataenda kuchoma mwanadamu. Mwanadamu Mungu anampenda. Inua mikono hivi. Inua mikono. Sema Baba, katika jina la Yesu, chochote kilicho cha shetani na kikataa na kitafika katika jina la Yesu. Sema mimi sio jehanamu, mimi ni wa Yesu. Katika jina la Yesu nimeomba. Hata ndio bako ameokoka, ameokoka. Kwenda kanisani. Ningekwambia uinue mkono utainua. Haleluya. Sasa tunaweka pale chini, si ndio? Kuna jambo lingine?
Hamtaweza kuwasiliana naye tena. Kwa hivyo ningetaka tu tukubali kwa imani jambo hili, nitaomba Mungu atawatendea. Baba wetu katika jina la Yesu Kristo, ulivyo mwaminifu, ulivyo mwenye haki, tangulizi wa mambo yote, mfalme wa wafalme, jina lako tunakuita Alfa na Omega. Ulianza maisha ya dada Prisca na Baba wa mbingu umefikisha mahali umefikisha, mfalme yetu. Ni kukushukuru Mungu kwa sababu Bwana wa mabwana uliona ni heri uwe pamoja na yeye. Sisi zote nasi kama familia tukuja mbele zako Bwana tukiwa na huzuni ya ndani, lakini tukijua ya kwamba mfalme, ya kwamba tutamuona siku moja katika jina la Yesu Kristo. Naombea hii familia sasa, kuanzia leo nawapatia neno katika moyoni mwao, wapate amani, hata ikiwa si amani ya dunia, ni amani ile inapeanwa na Yesu, ile inafariji mioyo wa wale wamefiwa. Kuanzia sasa na kuendelea, pate nguvu, pate Baba uwezo wa kuendelea, na hata pengo hilo limeachwa, Bwana wa mbingu, ulijaze wewe mwenyewe ndani ya mioyo yao. Naombea Mungu kuanzia siku ya leo hii familia, kwa sababu ni familia zote za pande zote mbili. Naombea Mungu katika jina la Yesu Kristo, roho wa kifo asiwafuate, kusionekane mtu yeyote atayefuatwa na roho ya mauti hii iko hapa mbele yetu, Bwana wa mabwana. Watu wa Baba wapatie muda mrefu wa kukaa katika ulimwengu huu. Mfalme wa wafalme, Baba, uongeze siku nyingi, kwa sababu kuna siku zimekatwa dada huyu, usikubali sipotee hewani, lakini Bwana iendee katika jamii hii, waendelee kuona ma grandparents na grandchildren na wale tumeomba. Amen.
Is like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll. Whatever, my Lord, thou hast taught me to say, it is well, it is well with my soul. It is well, it is well with my soul, with my soul. It is well, it is well with my soul. My sin not in part, but is glorious soul. My sin not in part, but the whole is nailed to the cross, and I bear it no more. Praise the Lord, praise the Lord, oh my soul. It is well, it is well with my soul, with my soul. It is well, it is well with my soul. Is like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll. Whatever, my Lord, thou hast taught me to say, it is well, it is well with my soul.
5. Lakini labda mtu atasema, wafufuliwaje wafu? Nao huja kwa mwili gani? Ewe mpumbavu, uipandao haiwiki isipokufa, nayo uipandayo Upandi mwili ule utakaokuwa, ila chembe tupu, ikiwa ni ya ngano au ni nyingineo. 38. Lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake.
Neno hili linakuja kutukumbusha vizuri ya kwamba mbegu zile tunapanda ya viazi haitokii kila mbegu ya viazi. Ile mbegu mahindi ya mahindi tunapanda haitokii hivyo, inatoka na mwili wa utukufu. Ikiwa ni ngano, inatoka na mwili wa utukufu. Sababu ya Prisca kupumzishwa na Bwana ndio akapate kutoka hapo tunamuweka akiwa na mwili mwingine mpya, mwili usio wa kuoza. Hivi ndio Biblia inatuambia. Na wale mnauliza kwamba mtu anafufuka aje? Ukipanda mbegu, ndio Paulo anauliza, unapandaga na mwili gani? Ukipanda maharagwe unavuna na mwili gani? Unapanda ukiwa kitu ya kuoza, halafu unatoka na mwili wa utukufu. Prisca tumemleta hapa na tunamweka kama mbegu iliyo na neno la Mungu ndani. Itakaposikia tarumbeta, itasikia hiyo sauti ni ya yule alikuwa ameamini, na sauti hiyo ndio itamshikanisha na yeye akikule kule mbinguni. Hivyo ndio Biblia inasema. Na sasa tena atakuwa kiumbe kingine kisio ya kuoza, kikiwa chombo kingine kipya. Hivyo ndio Biblia inatuambia vizuri. Na niwaambie nini watu wangu, ni ya kwamba kila mmoja yule atawekwa mahali hapa, siku moja lazima atapatikana. Ikiwa mahindi inapatikana, hatujui ni mambo gani Mungu anafanya katika udongo ule. Unafanya kitu chochote kinaingia kwa udongo, kinatoka na mwili mwingine mpya. Hatujaelewa. Hiyo ni mambo ya Mungu. Na ndio Bwana akasema ya kwamba hata mwanadamu atawekwa kwa mchanga, kwa sababu alitoka kwa mchanga. Ndio Mungu afanye muujiza wake, apate Prisca, apate kufufuka akiwa na utukufu zaidi ya vile alivyo. Nataka kuzungumza na hii family ya kwamba huyu hajapotea kama vile watu wengine wanapotea. Huyu tutamuona tena akiwa na mwili wa utukufu. Yeyote ataosha nguo zake, yeyote ataosha moyo wake, atamuona Prisca akiwa na mwili mpya. Msibabaike, Njoki, jipatie nguvu, utaona mama yako tena. Gaitara, usifadhaike, utaona Prisca tena. Watoto msifadhaike, huyu mama tunaweka hapa, mtamuona tena siku moja. Siku hiyo mtamuona, hamutakuwa mkilia, mtakuwa mkishangilia makuu ya Mungu. Na kwa hivyo tunafanya kulingana na Biblia ya kwamba tutatoa hii mchanga tuweke katika mwili huu ndio upate nafasi ya kufufuka. Ikiwa mwili huu hautawekwa kwa mchanga, labda haitaonekana, kwa sababu tarumbeta ikipigwa, ile neno la nabii, ile neno la Mungu lililo ndani, ile neno la Mtakatifu ndio atasikia akiwa vile alivyo, na tutakutana hewani. Yesu akawa malipuko, akawa wa kwanza kufufuka, ndio watu wote wajue na waelewe ya kwamba watu wanafufuka. Ndio anaitwa the firstborn of resurrection. Akiwa the firstborn of resurrection, ni afungulie watu mioyo, afungue mawazo, afungue katika miili yao, wajue ya kwamba kuna kufufuka, kuna kufufuka. Anaitwa Alfa na Omega. Kwa hivyo alikuwa Alfa halafu akawa Omega wakati alitoka kule akiwa na mwili mpya. Njoki, usilie, huyu mama utamuona. Jishikilie vizuri, ujipatie nguvu, ujue huyu sikupotea, atapotea. Amen.
Hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi, maana wewe u mavumbi, wewe nawe mavumbi utarudi mavumbi.
Mavumbi, Amen. Mchungaji wake kuweka mchanga, halafu sasa watoto, baba, bwana yake na watoto wake, patia Njoki sasa.
Wachotee wapeleke pale.
Mchotee, Njoki. Leta hiyo kijiko. Mama tunasindikiza.
Leta kidogo hapa kwa
Patia watoto.
Whatever, my Lord,
Ninaangalia bara nzuri ya Kanaani ninayotamani, tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Bara ile ina nuru, nuru ya milele. Kristo jua hutawala, hufukuza giza. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Nitapafikia lini na kubarikiwa penye ufalme wa Baba na kumwona uso. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha,
Pamoja nasi na umemalizia pamoja nasi. Twalisifu na kuliinua jina lako litakatifu katika jina la Yesu. Pokea sifa kwa ibada ya siku ya leo. Umetuongoza, twasema ni asante. Uinuliwe Bwana, ni kwa sababu ya masaa haya ambaye Bwana tunaondoka na kurudi manyumbani. Naomba sasa kwa jina la Yesu ukatuongoze kutoka hapa mpaka nyumbani. Wale wanaoenda Nairobi, wale wanaenda Maua na wale wanaenda mahali popote, Bwana twaomba ukaweze kuwaongoza. Ninawaombea masijani kwa jina la Yesu, twaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Amen. Sasa nataka kusema ya Kurani, hatuna vyombo, kwa hivyo tutasema tu vile tulivyo kwamba tunashukuru kutoka kilindini vya mioyo yetu. Yeyote ambaye amefanya jambo lolote, wale wamechimba hapa, wale wametusaidia na pesa, wale wametoka mbali, please mkubali tu tuseme thank you. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema kwamba ukifanyia watoto wa Mungu kitu kidogo, unafanyia nani? Mungu. Kwa hivyo yule Mungu ambaye anaona kwa giza, hata kama sisi hatutambui kile umefanya, kujitolewa kwenu kuja kufanya kila kitu, na hata ile kazi itaendelea kufanyika hapa. Hata wale tunataka kusema from the depths of our hearts we are very thankful and may God richly bless you. Amen. Amen. Kwa hivyo tunatangaza mwisho wa hii maneno, lakini hii kuendelea kutengeneza hapa, kuwekelea maua itaendelea. Wacha tu release Bishop sasa na wale wengine waendelee. Bwana asifiwe. And Moses and the family, may God bless you. And thank you for being strong.
As mourners laid flowers at Pastor Prisca's resting place, the atmosphere carried a sense of revival, a sacred return where our work of faith first began at Shan Cinema in Nairobi. Her sister Helen, quoting John chapter 12 verse 24, reminded us, unless a seed falls into the ground and dies, it remains alone. But if it dies, it produces much grain. Pastor Prisca's resting is not the end, but a seed planted to inspire new faith. We thank the Kenyan High Commission in the UK, the Church in Britain, and Kenyans in the diaspora for working with the Gaitara family, ensuring that the repatriation of her body was smooth, dignified, and filled with compassion. And Moses' mother told me with a quiet strength, Moses is coming, we have a new revival. Pastor Prisca, rest in the arms of Christ. This is Joseph Mathenge reporting this special segment here in Nairobi.
Nĩnjũĩ ndũkandiga. Na
Ninayotamani tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na kondoo milele hata milele. Bara ile ina nuru, nuru ya milele. Kristo jua hutawala, hufukuza giza. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye